In an effort to safeguard the interest of ranchers in Laikipia County following invasions by illegal grazers from neighboring counties while in search of pasture and water, the government has moved in to deliberate on the way forward with the ranchers. The government has maintained that the challenges facing residents and investors in Laikipia requires concerted efforts by all stakeholders in order to come with a lasting solution. Principal Administrative Assistant and the Ministry of Interior, Mr. Moffat Kange, and Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya led a consultative meeting with ranchers from Laikipia West and North constituencies held at Wangwashi Astu Camp in Olmoran Ward, where they called for active participation from all stakeholders to ensure they are able to deal with the challenges. Laikipia Health CEC, who represented Governor Ndiritu Muriithi, echoed the sentiment, saying there was a need to discuss on easy management of the number of livestock one should keep in order to avert such incidents that are experienced every year when drought strike during the meeting.
Sisi wakaaji wa Wangwashi hatuna amani yoyote, na imefikia mahali sasa, hata kama serikali ilikuwa hapa, tunasikia kuna mkubwa fulani alikuwa hapa, lakini sisi raia tungetaka tuambiwe ni nini ilikuwa naendelea, ni amani gani ilikuwa nafanywa hapa, kwa sababu sisi tuko na shida. Sisi wengine wazee ambao tuko wazee sasa tunalala nje, na ile miaka ambao tuko nayo hatustahili kulala nje. Right now ng'ombe zangu haziko nyumbani kwangu.
We are concerned, just like you are, that you are not able to do business in the kind of environment that you envisage for this area. Therefore, that is why the CS personally came here to engage with you. And since government has that responsibility of ensuring security, he did come and issued instructions that have now been sent to come and follow up.
Leo serikali ya Uhuru Kenyatta kupitia ofisi ya Interior walikuwa wametuma maofisa wote ambao wanahusika na usalama katika hili eneo la Laikipia Magharibi. Ukweli ni kwamba na sisi wote tunaelewa ni kwamba eneo hili limekuwa na tatizo kidogo la kiusalama, na yale mambo ambayo tumejadili hapa ni ya kuhakikisha kwamba usalama umerejea katika hili eneo.
Several leaders from the Safina Party have lauded the Court of Appeal judges for upholding the High Court decision to nullify the